Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Blasius Chatanda amewataka wananchi kuendeleza amani ambayo ilikuwa kipindi cha kampeni wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu Tanzania siku ya Jumatano tarehe 28 Oktoba 2020. Ameyasema hayo wakati akifanya kikao na waandishi wa habari ofisini kwake, akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu uchaguzi mkuu tarehe 28 Oktoba 2020, ambapo amesema haya.
Wanahabari, leo tena tumekutana angalau kupeana hali halisi ya kiulinzi na kiusalama mkoa wetu wa Tanga ikoje. Kwa ujumla, hali ya mkoa wetu ni shwari, ni salama. Kampeni zimeendelea vizuri. Kama tunavyofahamu, kampeni zilianza tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu na zinatarajia kukamilika rasmi kesho, ili kesho kutwa kuweze kufanyika zoezi la uchaguzi mkuu ambapo Watanzania wataenda kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wabunge pamoja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia na madiwani. Niwashukuru wananchi wa mkoa wa Tanga kwa kipindi chote cha kampeni, wote waliendelea kuwa watu wa subira, waliendelea kuwa wa kuvumiliana kiasi kwamba kampeni mpaka tunafika leo tunasema imemalizika kwa amani na utulivu. Tuna siku moja tu ambayo tunaamini nayo itaenda salama kwa nguvu zake Mola. Kama tumeweza kutoka kote huko mpaka hapa salama, naamini na kesho tutaenda salama. Sote tunafahamu kesho kutwa itakuwa ni siku ambayo Watanzania wote wataenda kutimiza haki yao ya kikatiba, kwa maana haki ya kuchagua viongozi wanaowataka. Kila mtu atimize wajibu wake, kwa sababu ni haki yake ile, na washauri Wanatanga waitumie ipasavyo haki ile, ili wawachague viongozi wanaowataka watakaowatumikia kwa miaka mitano mingine ijayo. Lakini pia sisi kama jeshi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wote watakaoshiriki zoezi hili watafanya kwa amani na utulivu kabisa. Wanatanga ni waombe wasiingie na hofu au uoga wa aina yoyote. Watakamilisha zoezi hili kwa amani na utulivu kabisa. Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kuanzia nchi kavu mpaka majini. Tuwaombe tu kama tulivyoshirikiana huko mwanzo, waendelee kutupa taarifa pindi wanapoona kiashiria chochote ambacho kinaweza kuwa chanzo cha kuvurugika kwa zoezi hili. Kiwe ni kiashiria kinachoonyeshwa na mtu mmoja, wawili au kikundi cha watu, watujulishe mapema. Ni vizuri kuzuia moto kabla haujawaka pindi moshi unapofukuta. Watujulishe mapema ili tuweze kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba kile kilichokusudiwa hakitendeki. Tumefanya vizuri wakati wa kampeni, lakini pia tumefanya vizuri kwenye matukio mengine. Kwenye hilo nawapongeza kwa sababu mwamko wao ni mkubwa. Tunapeana taarifa hata kama ni saa 8 za usiku, saa 9, na hili limesaidia kufanya Tanga yetu kaendelea kuwa ya amani na utulivu. Lakini pia ni waonye wale ambao wanadhani kwa namna moja au nyingine wanaweza wakaharibu uchaguzi huu au wakafanya chochote hata baada kuanzia kutangaza matokeo au baada ya kutangaza matokeo. Nafasi hiyo haitakuwepo. Wanaodhani wanaweza wakaharibu wakaleta vurugu kwa namna yoyote ile wasithubutu. Nasikia sikia kuna watu wanasema, oh, sisi tusipofanyaje tutaingia barabarani, tutaandamana. Naomba nisisitize, siwaombi wasiingie barabarani, siwaombi, ila atakayetaka kuingia barabarani kwa ajili ya kufanya maandamano aingie, atakachokutana nacho asilaumu. Hatutaruhusu. Sote tunafahamu kwenye Vurugu siku zote kuna uharibifu wa mali, kuna uharibifu, kuna uporaji, lakini pia kuna watu wanajeruhiwa. Hawa wanaohamasisha watangulize wake zao na watoto wao, ili kile cha kwanza kitakachowafikia waandamanaji basi kianzie kwenye familia zao. Wasikimbilie kuhamasisha watoto wa wenzao kuwa mstari wa mbele ili wakutane na hicho ambacho kitakuja kuwaletea madhara. Ni wasihi vijana wasikubali kurubuniwa, kwa sababu utarubuniwa kwa kihela kidogo, utarubuniwa kwa mafuta kidogo utakayoweka kwenye bodaboda, lakini mwisho wa siku wewe ndiye utakayepata madhara makubwa zaidi, kwenda kusota gerezani au kuuguza majeraha ukiwa hospitali yaliyotokana na vurugu hizo, kwa sababu kwenye vurugu lolote linaweza likatokea. Tukumbuke pia kwamba barabara zetu zimetengenezwa kwa ajili ya kupitisha magari na watumiaji wengine wa barabara, sio kwa ajili ya kuchoma matairi. Atakayediriki kufanya hili hatutamwacha. Ajue kwamba atakutana na kile ambacho hakuwahi kukifikiria, na yawezekana kile ambacho hakijawahi kutokea Tanga. Ni vema tukawaacha watu watimize haki yao ya kikatiba kwa amani na utulivu.
Niliyekuandalia na kuletea habari hii ni mimi Chris Kiondo kutoka Thinkers TV. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notifications kwa yale mazuri yote ambayo amekuwa akiendelea kutokea Thinkers TV.